Wa kwako ninayemuona yuko maji ya kunde, anapenda kunyoa pembeni huku nywele kwenye kona, macho yake yako saizi ya kati, sio makubwa sio madogo.
Ndio baba.
Anapenda sana kuvaa jeans na t-shirt, wakati mwingine akivalia shati anachomekea.
Ndio baba, yuko hapa hapa.
Kuna wakati uliota ndoto unafanya mapenzi na mwanamke, na ile ndoto ulipoota mambo yako yakaanza kuharibika.
Kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Walichukua nyota yako katika ndoto, kwa sababu ndani ya ndoto naona walichukua mbegu maji ya siri wakaenda kuyatengeneza wachawi. Hivi ninavyoongea saizi, kila kitu walichokuwa wamekishika wamekiachia kwako.
Yaani baada ya kupata unabii nilipata ujumbe kutoka Kongo, mtu anataka sofa, na kuna mwingine tena.
Naona mayai yako yapo kwenye mapango, mayai yako ya uzazi.
Ni kweli.
Nachokiona kwenye ulimwengu wa roho, mayai yako yako kwenye milima, kwenye mapango.
Ni kweli nabii, kila siku ananiambia mayai yako mai.
Inakupa taarifa za Mungu saizi, mayai yako kwenye mapango yanarudi kwenye mwili wako.
Baada ya mwezi ndo nikakuta nina ujauzito. Anaitwa Promise.
Promise.
Wakati huu sio wakati tena wewe kuteseka.
Asante.
Kwa kuhangaika. Kuna mlango umefunguka mkubwa kwa ajili yako kwa kufaidika kile ambacho umekisomea, hata kama ingiwa na kidharau, lakini ndo wakati wake.
Nikajiunganisha na unabii huo na ameweza kunibariki na nimeweza kununua gari yangu.
Baba yako mzazi akukaa na mwanamke amefariki, lakini napiga picha ya maisha yake namuona akukaa na mwanamke mmoja.
Kweli.
Kuna wakati unajisikia kumpenda sana na yeye anakupenda sana, lakini kuna wakati mambo huwa yanaharibika ndani.
Kuna wakati anakuwaga na mahasira kila mara. Sasa yeye akiwa na mahasira na mimi haniwezi tena. Akakutana na mimi simba huko na mimi nakasirika.
Unafikiri hasira ni za kwake? Hasira sio za kwake. Zile hasira zinatokana na wewe, kitu ambacho umekipata kwa baba yako. Ehe. Kwa hiyo ghafla jambo dogo ana panic sana kwako. Anakuwa na hasira mpaka anakuambia ingia jikoni pika mwenyewe.
Da, kweli niambia iko hivyo.
Nakuwaga na masira naye sana, nikimtizama tu hivi namwambia nenda jikoni.
Relax.
Na wala sifui leo.
Hii roho ambayo baba yako alikuwa nayo leo na icancel kwako, haitakuwepo. Huyu atakuwa mume wako.
Amen.
Nikiangalia nyuma katika ulimwengu wa roho, mahusiano yako katika ndoa hayako vizuri.
When I look in the It is not good.
Umemwona mwanangu, mwanangu kumzaa. Umeshushwa na Mungu.
Nimeshushwa na Mungu.
Umeshushwa na Umeona shida zangu Hazionekani kila
You are sent by God. You have seen my problems. They were not
Lakini sasa hivi zinaonekana.
And right now they are seen.
Ameandika talaka kumwacha mume kwa mkono wake.
Ameandika taraka ya kumwacha mume kwa mkono wake.
Of living by a hand.
Kwa neema ya Mungu, mwaka uliofuata kabahatika kujenga nyumba na mume wangu. Kwa namna ya ajabu, nyumba tulijenga ndani ya muda mfupi sana, kanunua na gari. Tunaendelea kumsifu na kumtukuza Mungu. Miujiza mbalimbali ananifanyia, afya kwa familia yangu, amani kwenye ndoa. Jamani, kweli Mungu anatenda, Mungu yupo, Mungu hajawahi kushindwa.